Wa an Abi Waqid al-Laythi radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma quti'a min al-bahimati wa hiya hayyatun fahuwa mayyit. Akhrajahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa hasanahu wa lafdhu lahu. Wa an Abi Waqid al-Laythi radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma quti'a min al-bahimati wa hiya hayyatun fahuwa mayyit. Akhrajahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa hasanahu wal lafdhu lahu. Abu Waqid al-Laythi jina lake ni Harith ibn Auf, mata sana 8 au 65 bi Makkah. Amekufa mwaka wa 68 au 65, amekufa katika mji wa Makkah. Imepokelewa kutoka kwa Abi Waqid al-Laythi, radhi za Allah zimshukie, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma quti'a min albahima, chochote kilichokatwa kutoka kwa mnyama, wa hiya hayya, akiwa mnyama huyo yuko hai, fahuwa mayit, basi kitu hicho kinakuwa ni mfu, akifai kuliwa. Ma quti'a min albahima, chochote chenye kukatwa kutoka kwa mnyama, wa hiya hayya, mnyama huyo akiwa hai, fahuwa mayit, hicho kitakuwa ni mfu, akifai kuliwa. Akhrajahu Abu Daud wa Tirmidhi, hadithi hii ameitoa Abu Daud na Imamu Tirmidhi, wa hasanahu, na Imamu Tirmidhi amefanya ni hadithi hasan, wa lafdhu lahu, na lafdhi ni yake yeye. Wako hata kipindi hicho kulikuwa na watu wakivuna nyama kutoka kwa mnyama akiwa hai. Tumeelewana kama ambavyo tutaona hapa namna wanazuoni walivyoelezea. Hadha alhadithi ruya min arba turuq an arba'at min as-sahaba. Hadithi hii imepokelewa kwa njia nne kutoka kwa maswahaba wanne. An Abi Saidi wa kwanza huyo, Abi Waqid wa pili, wa Ibn Umar wa tatu, wa Tamimi Dari wa nne. Imepokelewa kwa njia nne na kutoka kwa maswahaba wanne kama hivi tulivyowataja. Wa hadithu Abi Waqid hadha, na hadithi hii tuliyosoma ya Abi Waqid imekuja kwa njia nne, lakini tuzungumzia hii ya Abi Waqid Laythi. Rawahu aidha Ahmad wal Hakim, vile vile amepokea Imamu Ahmad na Hakim bilafdhin, kwa lafdhi nyingineyo. Naam.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Wa hadithi Abi Waqid Laythi hadha, hadithi hii ya Abi Waqid Laythi rawahu aidha Ahmad wa Hakim, Imamu Ahmad na Imamu al-Hakim vile vile wamepokea bilafdhin, kwa lafdhi nyingine ambayo inasema qadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam almadinata, alifika Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, wabiha nasun ya'maduna ila aliyati alghanam wa asnamil ibil, na wakati huo Madina kukiwa na watu ambao wanakata mapaja ya mbuzi na nundu za ngamia na wanakula wakiwa wako hai. Aliwakuta watu wa sampuli hiyo. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma qutu'a min albahima wa hiya hayya fa huwa mayyit. Ndipo aliposema maneno haya baada ya kukuta watu wanapunguza nundu za ngamia na kuzichoma na kuzila, hali ya kuwa ngamia anaendelea na shughuli zake kama kawaida, akipona jeraha endelea na mambo mengine. Mbuzi nayo ni hivyo hivyo. Tumeelewana eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam ndipo aliposema maneno haya, ma qutu'a min albahima wa hiya hayya fa huwa mayyit, mwenye chenye kukatwa kutoka kwa mnyama hali ya kuwa yuko hai, basi hicho kitakuwa ni mfu. Waqad afada qawluhu fa huwa mayyit an yakuna almaqtu'a mimma tahilluhu alhayat. Hii inafidisha kauli hii kwamba kile chenye kukatwa ilikuwa katika uhai wake kabla ya kukatwa kilikuwa ni halali. Lianna almayita fi ma fi min sha'nihi an yakuna hayya, kwa sababu mfu ni kile ambacho kabla ya hapo kilikuwa hai. Sijui humu mwetu kama yapo haya eh? Nyinyi wafugaji hamna Masai hapa. Daudi uko wapi? Daudi, hebu tuambie huko vipi huko kwenu yanafanyika au hujawahi kuyashuhudia?
Inaliwa huko kata,
Eh? Wanakata pia.
lakini wanakata mkia wa mbuzi, mkia wa kondoo,
Alafu mkia wa kondoo. Ndio hiyo, hata walikuwa wakikata hivyo hivyo mikia ya kondoo. Alafu wanaifanyaje?
anaenda kuchoma
Kondoo anafanyaje kondoo?
mkia wake, anakata, wanaenda kubanika
Kubanika, alafu wanakula. Na yule kondoo mwenyewe mpaka anapona.
kondoo kadhaa, wanaenda kupindua, wanapona.
Anapona. Nilijua ni huko tu, lakini humo pia wafugaji lazima yatakuwa nayo. Ala kulli hal, lakini kile ni mfu. Wewe umekula sana wewe. Lakini kipindi hicho sio sasa hivi. Sasa hivi ukifika ule hiyo. Wafundishe pia kwamba ile ni mfu. Naam. Tunachopata faida katika hadithi hii, anna ma quti'a min alhayawani ma'qul allahm hala hayatihi la yukal, chenye kukatwa kutoka kwa mnyama anuliwa nyama zake akiwa yuko hai, chenye kukatwa hicho hakifai kuliwa. Tuelewana? La yajuzu al-akhdhu min asnimati al-ibl, haifai kuchukua nundu za ngamia, wa aliyati al-ghanam, na mikia ile ya kondoo na mbuzi, Wahiya ala qaidi alhayati, wakiwa bado wako hai, haifai kuichukua na kuila. Li'annahu ta'dhibu lilhayawan, kwa sababu kufanya hivyo pia ni kuadhibu wale wanyama bila faida, bila faida. Mnyama yuko hai, uenda mkata mkia wake ili ukale supu wewe huko. Hii miongoni mwayo pia ni pamoja na nini? Ni kumwadhibu yule mnyama, na sisi tunatakiwa tuwe na huruma na wanyama. Uislamu ni dini ambayo inachunga haki ya kila kiumbe hai, mpaka wanyama. Na humu mwetu uvunjaji wa haki za wanyama ni kubwa sana. Tuweza hapa tukawa tuwazungumzia kumkata mnyama akiwa yuko hai, ukaenda kula kipaja kile au kinini, lakini kuna ubebaji wa wanyama pia ni moja ya kuvunja haki zao. Leo mtu utamkuta kashika kuku kama 7 au 8, kawashika miguu. Kuku 7, huku kashika 7 na huku kashika 7. Kuku vichwa chini. Wewe waweza hata kuweka kwa dakika 2. Ukimuuliza kwamba sasa hawa si ni kuku tu hao. Ni kuku, lakini hao pia wana haki ya kutekelezewa haki zao. Mshike kama kawaida, hata kama wenda mchinja mshike vizuri, hata kama wenda muuza utapata pesa mshike vizuri. Kwa nini wamvunjie haki zake? Au mtu utakuta amemfunga mkokoteni punda, amembebesha mzigo mkubwa na bado kila anavyokwenda ampiga. Tumewahi kushuhudia watu wa punda wale, punda ana jeraha, basi akimuona kila anavyomfanya aendi mbio, amchokoa pale kwenye jeraha. Shosho. Punda aruka kabisa, aongeza mbio, akika hivi kaguswa tena kwenye jeraha, karuka aenda. Wewe mwanadamu gani wewe? Mwanadamu gani? Huyu ni msaada mkubwa kwako. Allah amemfanyia taskhiri. Likikasirika hivi waliweza? Mji mzima jipunda likasirika hatuwezi, labda tulipige bastola. Lakini kumzuia ni Allah ameweka, amewafanya wapole ili watutumikie sisi. Kwa hiyo kwa kutumikishwa na Allah sisi tusiwafanye kwamba wao ni wajinga moja kwa moja hivyo. Wao wako kwenye kumtii Allah, watutumikie sisi. Na sisi shukurani ya Allah tabaraka wa taala kwa viumbe vile vikubwa tusivyoviweza kututumikishia sisi, basi tumshukuru Allah pia kwa kuvifanyia huruma, kuvionea huruma. Tuwape chakula, tuwape maji, tuhisi maumivu kwenye yale ambayo twahisi ni maumivu kwa wao. Tuwabebeshe yale ambayo wanaweza, yale wasioyaweza pia tusiwabebeshe. Kwa hiyo hadithi yetu hii kikubwa kwamba haifai kuliwa kile ambacho kimekatwa kwa mnyama alikuwa hai, hakifai kuliwa, kile ni mfu. Tumeelewana eh?